Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mataifa kadhaa yapewa nafuu ya madeni na shirika la fedha duniani kutokana na mapambano dhidi ya Corona. Duniani kote takriban watu milioni 2 wamethibitishwa kupata virusi vya Corona, huku karibu watu 120,000 wakipoteza maisha. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la Corona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Na ubashiri wa shirika la fedha duniani IMF ambao umetolewa leo unaonyesha kuwa uchumi duniani utasinyaa. Uchumi wa dunia utaathirika vibaya zaidi tangu mwaka ambao uchumi ulizorota zaidi duniani katika miaka ya 30. Hii ni kwa mujibu wa shirika hilo la fedha duniani IMF. Ripoti mpya iliyotoka leo kuhusiana na siku zijazo inabashiri uchumi wa dunia utapungua kwa 3% mwaka huu 2020. Makadirio hayo ni ikiwa janga hili litaweza kudhibitiwa kabla ya nusu ya pili ya mwaka huu. Uchumi wa dunia huenda ukastawi tena mwaka 2021, lakini IMF imesema kwamba makadirio haya si ya uhakika sana na matokeo huenda yakawa ni mabaya zaidi. Ingawa hali ya kusitisha shughuli zote inasababisha athari kubwa za kiuchumi duniani, IMF imesema hatua hizi ni muhimu katika kudhibiti janga hili. Msaada huo wa kuondolewa kwa madeni utagharamiwa na kitengo cha IMF kinachohusika na majanga na misaada. Kufutwa kwa madeni na msaada kwa mataifa ya Afrika ni kati ya masharti ambayo makundi ya utetezi yametaka ufanyike.
Flattening the spread of COVID-19 using lockdowns allows health systems to cope with this crisis, which then permits a resumption of economic activity.
Kusitisha kuenea kwa COVID-19 kwa kusimamisha shughuli zote hutoa nafasi kwa mifumo ya afya kuweza kukabiliana na tatizo na kuwezesha shughuli za uchumi kuendelea tena. Kwa hiyo, hili halimaanishi mgongano kati ya kuokoa maisha na kuokoa riziki ya maisha ya watu.
In this sense, there is no trade-off between saving lives and saving livelihoods. Countries should continue to generously support their health systems, perform widespread testing, and refrain from trade restrictions on medical supplies.
Nchi inafaa kuendelea kuisaidia mifumo yao ya afya, kuwapima watu wengi zaidi na kuepuka kuweka vikwazo dhidi ya bidhaa za matibabu. Juhudi za kimataifa lazima kuhakikishwa wakati dawa na chanjo zitakapoendelezwa, nchi tajiri na vile vile maskini lazima kuzipata mara moja.
A global effort must ensure that when therapies and vaccines are developed, both rich and poor nations alike have immediate access.
Wakati kwa sasa uchumi umekwama, wanaohusika na kutenga sera itabidi kuhakikisha watu lazima waweze kupata mahitaji yao ya kimsingi na biashara lazima kujikwamua mara tu hali mbaya zaidi ya janga inapokwisha.
Now, while the economy is in shutdown, policymakers will need to ensure that people are able to meet their basic needs and that businesses can pick up once the acute phases of the pandemic pass.
Na tutazungumza kwa kina zaidi kuhusu upande wa kiuchumi na tutakuwa na mhariri wa kitengo cha biashara na uchumi wa Afrika baada ya muda mfupi. Lakini kwanza tutazame hali ya maambukizi barani Afrika. Idadi ya watu walioambukizwa na kuthibitishwa barani humo ni kama unavyoona hapo, zaidi ya 15,000. Idadi ya waliopoteza maisha barani Afrika ni zaidi ya watu 800, takriban watu 3,000 wamepona. Tuungane sasa na mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam, ambaye atatupa picha kamili ya mambo yalivyo hivi sasa barani Afrika. Sami yuko nchini Tanzania. Sami, labda tukianzia Tanzania, hali ikoje hivi sasa?
Hapa Tanzania leo hii waziri mkuu ametangaza kwamba kuna wagonjwa wengine wanne ambao wameongezeka na hivyo kufanya idadi kamili ya maambukizi nchini Tanzania kuwa watu 53, lakini hii ni pamoja na wale waliofariki pamoja na kupata nafuu. Lakini mbali na hivyo, waziri mkuu ametangaza kwamba shule, vyuo pamoja na vyuo vikuu vitaendelea kufungwa hadi hapo ambapo serikali itatoa tamko rasmi ya tarehe ni lini. Utakumbuka hapo awali baada tu ya maambukizi mgonjwa wa kwanza kutangazwa nchini Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitangaza kufunga shule hizi pamoja na vyuo kwa muda wa siku 30, lakini hivi leo ametangaza na kusema kwamba sasa zitafungwa kwa muda ambao mpaka pale serikali itakapotangaza ni lini hasa. Mbali na hivyo, amesema pia kwamba Rais John Magufuli ametangaza kwamba sherehe za Muungano pamoja na Mei Mosi ambazo zinafanyika tarehe 26 mwezi wa 4 pamoja na tarehe 1 mwezi wa kwanza hazitafanyika tena, na kwamba hii ni sehemu ya kuondokana na misongamano ya watu na hivyo kupunguza maambukizi. Lakini pia fedha ambazo zilipaswa kutumika katika shughuli hizi basi sasa zitaelekezwa katika jitihada za kupambana na maambukizi haya. Tukihamia nchini Uganda, wakati Tanzania inaongeza muda wa kufungwa kwa shule, Uganda, Rais Yoweri Museveni ametangaza kwamba huko nako Zile siku za kukaa ndani watu zitaongezwa kwa muda wa siku 21. Utakumbuka kwamba siku 14 za kwanza ambazo zilikuwa zimetangazwa zilikuwa ndio zinaisha. Sasa baada ya kumaliza siku hizo 14 za kwanza, sasa siku 21 zaidi, maanake ni kwamba Waganda wataendelea bado kubaki ndani kwa muda wa hizo siku, na kwamba masharti ambayo yalikuwa yanatumika katika zile siku 14 zilizopita, watu kutokutembea sana, usafiri wa umma kutokujazwa na watu, lakini pia shughuli pekee ambazo zitaruhusiwa kufanyika ni shughuli za muhimu kama vile uuzwaji wa chakula na vitu kama hivyo vitabaki pale pale. Lakini nchini Ghana serikali imeamua kwenda kiteknolojia zaidi, na sasa wamezindua app ambayo inasaidia sasa mtu kujua maambukizi akiwa nyumbani, lakini pia sio kujua tu maambukizi au kutambua dalili ambazo zinawezekana kuwa ni za ugonjwa wa corona, lakini serikali pia itapata taarifa. Kwa hivyo hii itaisaidia serikali kujua maambukizi yamesambaa kiasi gani na wapi, lakini itasaidia pia kujua serikali namna gani ambavyo mtu ametoka sehemu moja kwenda nyingine, na hivyo kudhibiti maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine.
Naam, Sammy Awami moja kwa moja kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania, shukran sana. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na swala la corona unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Utapata takwimu na taarifa kutoka duniani kote na hata eneo ambalo upo Afrika Mashariki na Kati. Na shirika la fedha duniani vile vile limepitisha kwa haraka hatua ya kuzipa unafuu wa kulipa madeni yake nchi 19 katika kipindi cha miezi 6 ya awali ili kuziwezesha kuelekeza fedha zao na rasilimali kukabiliana na janga la virusi vya korona. Mpango wa kuzifutia madeni na kuzipa nafuu nchi za Kiafrika ni miongoni mwa hatua ambazo makundi ya kutetea haki yamekuwa yakihamasisha kwa baadhi ya nchi zilizo katika hali ya hatari zaidi ili ziweze kukabiliana na ugonjwa huu wa mlipuko. Hebu tuangalie ni nchi gani ambazo zimepata msamaha wa madeni barani Afrika. Jumla ya fedha zilizopunguzwa na IMF ili zilipwe kwa unafuu kupitia huduma kwa nchi zote 25 kwa awamu ya kwanza ni dola hizo milioni 500. Barani Afrika ni nchi 19 tu ambazo zimepewa nafuu ya kulipa madeni yake, na kwa nchi za eneo letu la Afrika Mashariki na Kati zilizo katika mpango huu ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda peke yake. Na mtungane sasa na mhariri wa BBC wa masuala ya biashara Zawadi Mudibo akiwa mjini Nairobi. Hatua hii Zawadi, ina maana gani kwa nchi za Afrika?
Ni swala zuri sana katika nchi za Afrika, manake sasa mataifa ya Afrika yataweza kupata unafuu na hela za kuweza kuelekeza katika juhudi za kuweza kukabiliana na COVID-19. Lakini kumbuka kwamba awali mataifa ya Afrika kupitia mawaziri wa fedha walikuwa wameomba kusamehewa madeni au hata kusitishwa kwa kulipa madeni hayo, na ni takriban zaidi ya dola bilioni 35 ambazo zinastahili kulipwa kama mikopo na mataifa ya Afrika katika mwaka huu 2020, na hiyo ni kando na malimbikizi ya riba ambayo ni zaidi ya dola bilioni 44. Kwa hivyo ni karibia dola bilioni 80 iwapo ingalikubalika hivyo. Salim.
Zawadi, tukitizama katika eneo letu la Afrika Mashariki ni Rwanda peke yake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeweza kunufaika na nafuu hii. Kuna sababu zozote kwa nini mataifa mengine yaliyosalia pengine Tanzania, Kenya, Burundi hazikutajwa?
Naam, swala hili limeweza kuelekezewa mataifa ambayo yanaangaliwa kama mataifa maskini zaidi duniani na mataifa ambayo yako chini. Taifa la Kenya kwa mfano ni taifa ambalo lina kimo cha kadri, yani middle income. Kwa hivyo katika Afrika Mashariki, Kenya si miongoni mwa mataifa ambayo yanazingatiwa kama mataifa maskini, na yale ambayo yanaendelea ambayo yako kule chini, mataifa hayo mengine kama Tanzania, Burundi, Uganda, kuna vigezo ambavyo ninadhani ya kwamba IMF iliweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo mataifa haya yanavyoshughulikia swala la haki za kibinadamu, ni jinsi gani ambavyo mataifa haya yana uwazi katika kutekeleza miradi na juhudi za kimataifa. Kwa hivyo iwapo kuna tashwishwi, basi inakuwa unatoa maksi katika uwezekano wa wewe kuweza kuangaziwa katika msamaha kama huu.
Na fedha hizi ni za dharura, nafuu hii ya dharura hasa kuhusiana na corona, lakini mara nyingi tunaona misaada, misamaha kama hii ya madeni haiendi moja kwa moja. Kitu gani kitakuwa tofauti pengine kitanufaisha mataifa haya ambayo yameweza kupata nafuu hii?
Naam, ilivyo ni kwamba mataifa ya Afrika katika awamu hii ambayo yameweza kuchaguliwa ambayo ni kama 19 yamesitishiwa kulipa madeni. Si kwamba yamesamehewa. Baada ya miezi 6 yatatakikana kuweza kulipa madeni haya, lakini kuna takriban dola milioni 500 ambazo zimetolewa ambazo zitagawiwa mataifa yote 25 ya dunia. Tukipiga hesabu tu ya juu ni kwamba labda kila taifa litapata dola milioni 20 ambazo zitaweza kusaidia juhudi hizi za kupambana na COVID. Kwa hivyo ni kusema kwamba hela hizi huenda zisipewe mataifa haya moja kwa moja, bali zitaelekezwa katika juhudi na miradi, kufadhili miradi ambayo mataifa inachukua katika kukabiliana na COVID-19.
Na msamaha ndio nafuu ya madeni inatolewa, lakini ukitizama pengine baada ya kuvuka janga hili uchumi wa mataifa yetu utakuwa kwenye hali gani? Najua sasa hivi tunaweza kubashiri tu.
Naam, kama ulivyotaja awali ni kwamba uchumi wa dunia utadorora kwa zaidi ya 3%, na ni swala ambalo ni geni kwa watu wengi, manake haijatendeka hivi katika zaidi ya miaka 25. Na kufikia sasa tukumbuke ya kwamba mataifa mengi ya Afrika hutegemea misaada katika kufadhili bajeti zake, na ni kusema kwamba kwa sasa misaada hii haipo, na iwapo ipo basi ni finyu, na mataifa yenyewe pia yanapata ugumu wa kuweza kutoa pesa. Kwa hivyo uchumi utazidi kudorora katika miaka ya hivi karibuni, hasa Afrika, na huenda tu mambo yakaanza kubadilika iwapo COVID itaisha mwaka huu, basi tunazungumzia miaka miwili mitatu ndio tuweze kuona nafuu katika Afrika.
Zawadi Mudibu, asante sana kuzungumza nasi kutoka Nairobi. Naam, tumesikia juu ya athari za kiuchumi duniani kutokana na corona, lakini je, vipi tukiangalia swala zima la kibinadamu? Zaidi ya watu milioni 1.9 kumradhi sasa wameambukizwa virusi vya corona. Hata hivyo, baadhi ya mataifa barani Ulaya yameanza kulegeza masharti ya watu kutotoka nje. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, watu zaidi ya 120,000 wamekufa duniani kote kutokana na corona. Austria imeanza hatua hiyo ya kufungua maelfu ya maduka. Hizi ni picha za mjini Vienna mwishoni mwa wiki. Na nchini Italia ambapo zaidi ya watu 20,000 wamepoteza maisha, maduka kadhaa na biashara zimeruhusiwa kufunguliwa tena. Nchi ya Denmark pia imefungua shule tena kwa watoto wadogo, na Poland imetangaza kuwa itaondoa baadhi ya masharti. Lakini nchini Marekani, Rais Donald Trump amesema idadi ya maambukizi mapya imeanza kupungua, ingawa Marekani bado inabaki kuwa ni kitovu cha virusi vya corona. Imetangaza zaidi ya watu nusu milioni kote nchini humo na ikiwa na zaidi ya vifo 23,000. Imeipita Italia kwa idadi ya vifo vingi zaidi duniani. Karibu Marekani milioni 17 wamepoteza ajira kutokana na shughuli zote kusimamishwa, huku watu wakipambana. Hali ya mahitaji ya misaada ya chakula imezidi na kumekuwa na foleni ndefu katika vituo vya akiba za chakula katika miji ya Pittsburgh na Texas.
Two rows of cars stretched for miles, all the way out to Route 37 in Duquesne. Traffic.
Rais Donald Trump amelaumiwa sana kwa kuchelewa kuchukua hatua kupambana na virusi mapema. Jana katika mkutano na waandishi wa habari alijibizana na mwandishi wa BBC wa CBS.
I saved tens of thousands, maybe hundreds of thousands of lives by putting them.
But what did you do with that time that you bought? The argument is that you bought yourself some time and you didn't use it to prepare hospitals. You didn't use it to ramp up.
Na majibizano hayo kati ya mwandishi pamoja na Rais Donald Trump, mwandishi wa CBS, kuhusiana na hatua za kuchukuliwa hatua haraka nchini Marekani. Barani Asia, polisi katika mji wa Mumbai kama unavyoona hapo wametumia virungu kutawanya mamia ya wafanyakazi wahamiaji ambao walikuwa wanataka serikali kuwaruhusu kwenda majumbani. Huduma za mabasi na treni zimesitishwa na serikali kama sehemu ya agizo la kutotoka nje. Hili linatokea huku Waziri Mkuu Narendra Modi akitangaza kuongeza muda wa kutotoka nje hadi tarehe 3 mwezi Mei ili kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya yanaangazia virusi vya corona duniani. Nitarejea baada ya muda si mrefu. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena katika matangazo haya maalum kuhusu janga la korona. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Na huku idadi ya watu wenye virusi vya korona ikiongezeka, nchi nyingi barani Afrika zinaimarisha jitihada za kupambana na mlipuko wa COVID-19. Mbali na kutoa maelekezo kwa nia ya kudhibiti kuenea kwa mlipuko huo, serikali zinahamasisha watu kugharamia jitihada hizo. Baadhi wamejaribu kukata makali ya athari za kiuchumi na kusitisha shughuli za kila siku. Nchini Ethiopia ambayo hali ya tahadhari imekwisha tangazwa, serikali imeandaa zaidi ya dola milioni 150 kwa ajili ya kupambana na virusi hivyo. Lakini si fedha tu ambazo Waethiopia wanachangia, kama anavyoripoti Zuhra Yunus.
Hamlemal Abate, msanii maarufu wa miondoko ya pop nchini Ethiopia, amesikia kuwa serikali huenda isiwe na vyumba vya kutosha kuwaweka karantini wasafiri wanaoingia nchini na watu wanaoshukiwa kuwa na virusi vya korona. Ameamua kusaidia. Ameiazima serikali nyumba yao ya familia kuitumia mpaka janga hili litakapoisha.
Tumeona yanayotokea hata katika nchi zenye mfumo mzuri wa afya. Hapa kama hatujasaidiana, hali itakuwa mbaya zaidi kuliko sehemu hizo. Itakuwa ngumu. Nadhani sasa ndio wakati wa kuungana na kuisaidia serikali kwa kila njia tunayoweza.
Wengi wanaamini Ethiopia haina mfumo thabiti wa afya utakaoweza kuhimili mlipuko huu wa hatari. Ilipofika mwisho wa mwezi Machi, taarifa kutoka Wizara ya Afya ziliashiria nchi yenye watu milioni 110 ilikuwa na mamia tu ya mashine za kusaidia kupumua na vitanda 1200 katika vituo vya kuwatenga walioathirika. Miji nje ya mji mkuu ndiyo kwanza imeanza kupima kwa ajili ya virusi. Serikali haijasita kuomba msaada kutoka nchi zinazojiweza, mashirika makubwa, lakini pia kutoka kwa Ethiopia wenye uwezo wa kusaidia. Na Waethiopia wengi wameitikia wito kutoka kwa serikali.
በዚህ ፈታኝ ወቅት
Katika kipindi hiki kigumu tumeshuhudia kuwa Ethiopia ina raia wanaochangia pesa, nyumba zao, magari yao, hoteli zao, majengo yao, nafaka zao, chochote walichonacho. Kipindi hiki kitapita. Nyie wa Ethiopia wote ni wanajeshi mnaopambana dhidi ya virusi vya korona.
Ethiopia imeamrisha wasafiri kutoka nje wawekwe karantini kwenye hoteli zilizotambuliwa rasmi kwa gharama zao wenyewe, huku idadi ya walioathirika na COVID-19 katika taifa la pili lenye watu wengi zaidi barani Afrika ni ndogo. Wengi wanaamini hilo linaweza kubadilika wiki chache zijazo, hasa wengi wakipimwa. Pia inatarajia ongezeko kubwa la watu wanaohitaji vituo vya kutenga wagonjwa. Wengi wanahofia kuwa hali itakuwa mbaya sana, na kwa watu kama Hamlemal kushirikiana pamoja kama nchi katika kutekeleza maelekezo yaliyotolewa na serikali na kutoa msaada unapohitajika ni mambo muhimu sasa katika kupambana dhidi ya mlipuko huo. Zuhra Yunus, BBC.
Na nchini Morocco, mawakili wamewasilisha malalamiko kwa mkuu wa sheria wa Ufaransa dhidi ya madaktari wawili wa Ufaransa waliotoa matamshi ambayo yametajwa kuwa ya kibaguzi dhidi ya Waafrika. Hii ni kwa mujibu wa nyaraka ambazo BBC imeziona. Madaktari hao walipendekeza kufanyiwa majaribio ya chanjo ya virusi vya korona barani Afrika. Esther Kahumbi na taarifa hiyo.
Colonial mentality has to stop.
أحسست بالإهانة.
L'homme africain n'est pas un animal.
Matamshi haya yanaelekezwa kwa madaktari wawili ambao wiki jana walitamka maneno yaliyoonekana kupendekeza kufanya majaribio chanjo ya virusi vya korona Afrika wakati wa mahojiano kwenye runinga.
Ukiniruhusu nichochee kidogo, utakubaliana na mimi kuwa tunatakiwa kufanya majaribio ya utafiti huu Afrika, kwa sababu hawana barakoa, hawana matibabu yanayohitajika au hata vifaa vya matibabu ya wagonjwa mahututi, kama tu ilivyofanyika na ukimwi. Makahaba wanafanya kazi hatari zaidi na hawajikingi. Unaonaje?
Bila shaka, hata sasa tunafanya majaribio Afrika ya matibabu mapya kwa kutumia placebo kutibu kifua kikuu.
Na mara tu kipindi kilipopeperushwa, wengi walijitokeza kuwakosoa, huku video ya matamshi yao ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Aliyekuwa mchezaji wa timu ya Chelsea na Ivory Coast Didier Drogba hakuweza kuficha ghadhabu yake na aliweka wazi maoni yake kwenye Twitter.
أحسست بالإهانة.
Nilikasirika sana, lakini nikakumbuka historia yetu na mkoloni wetu Ufaransa. Ufaransa imezoea kufikiria Afrika ni yake, kufanya itakavyo. Lakini Afrika imebadilika na Waafrika wamebadilika pia. Sasa tuna kizazi kipya cha vijana ambao wako makini.
وهو الشباب الذين هم واعيين.
L'homme africain n'est pas un animal.
Waafrika sio wanyama. Sisi sio maabara ya kufanyia majaribio yenu. Mumefanya majaribio na athari zake zimetusababishia matatizo kwa karne nyingi. Tangu mlipogundua kuwa Afrika ndiyo bustani ya Edeni, sasa mumeamua hamtaki kutuacha.
Mashirika kadhaa ya kutetea haki za kibinadamu pia yamelaani matamshi ya wataalam hao, lakini pengine waliowakaripia zaidi ni Shirika la Afya Duniani.
A time when I said when we needed solidarity, these kinds of racist remarks actually would not help.
Nilisema tunahitaji kushirikiana, lakini matamshi haya ya ubaguzi hayasaidii. Ni kinyume cha ushirikiano.
Goes against the solidarity.
Afrika haiwezi na haitakuwa maabara ya kufanyia majaribio chanjo yoyote ile.
Africa cannot will not be a testing ground for any vaccine.
Tunafuata kanuni za kufanya majaribio na sote duniani tunafuata sheria moja, iwe Afrika, Ulaya au kwingineko.
We will follow all the rules to test any vaccine or therapeutics all over the world using exactly the same rule, whether it's in Europe, Africa, or wherever.
Na mawazo haya ya kikoloni lazima yakome.
Serikali ya Ufaransa imesema matamshi hayo ni ya kushangaza. Pia imetoa msaada wa dola bilioni 1 na ushee kwa Afrika. Lakini baadhi hawajaridhishwa na hatua hiyo. Mawakili wa kutoka Afrika na Ufaransa wanajiandaa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya madaktari hao.
قررنا وضع شكوى أمام القضاء الفرنسي. أولا، ذلك اعتبارا لخطورة التصريحات التي نعتبرها عنصرية وإهانات بغيضة موجهة لنا كأفارقة، نرفضها وندينها بشدة.
Kwa sababu ya uzito wa matamshi hayo tunayoona ni ya kibaguzi, tumeamua kuwasilisha lalama zetu katika mahakama ya Ufaransa. Tunakataa na kupinga matusi kwetu Afrika.
Wanaume hao wawili waliomba radhi kwa waliohisi kukosewa na matamshi yao ambayo wanasema hawakunuia kuwa matusi. Daktari Mira ameambia waandishi Ufaransa kuwa amepokea vitisho.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Haya ni matangazo maalum ya janga la Corona. Mimi ni Salim Kikeke. Virusi vya Corona vimekuwa vikisambaa kwa haraka duniani kote, lakini vinasafiri vipi kutoka mtu mmoja hadi mwingine? Na tutaangalia athari zake katika mwili wa binadamu. Mariam Omar anatueleza zaidi.
Inafahamika kuwa virusi vya korona husambaa wakati tunapumua ama kuvuta hewa yenye unyevunyevu ambayo hupatikana wakati mtu aliyeambukizwa anapopiga chafya ama kukohoa, ama vilevile tunapogusa sehemu ambako unyevunyevu au mate yamedondoka na bila kujua tunagusa macho yetu, pua na vilevile midomo. Virusi hivi haviwezi kujizaa hadi pale vinapodhoofisha uwezo wa seli zetu. Hujinasa katika seli zilizo nyuma ya pua na kooni mwetu. Mara tu zinapokuwa hapo, hutumia protini ambayo huchomoza kama vile mishale na kutoboa utando wa seli zetu. Halafu ikishaingia katika seli, zinaanza kutoa maagizo kutengeneza virusi zaidi. Kwa muda mfupi inaweza kuzalisha virusi kati ya 10,000 hadi 100,000. Vikiwa tayari, hutoka kwa kupasua seli walikozaliwa na kubomoa kabisa na kuanza kuambukiza seli jirani. Kutoka hapo inaelekea katika mifereji inayosaidia mtu kupumua, ambayo ndiyo njia inayokwenda hadi kwenye mapafu na kusababisha uvimbe katika utandu wa unyevunyevu wa mifereji hiyo. Lakini hali hii huenda ikawa mbaya zaidi ikiwa virusi hivi vitafika hadi kwenye mapafu vikitokea kwenye mifereji ya kusafirisha hewa, ambapo vitasababisha uvimbe ambao unajulikana kama vile pneumonia ama homa ya mapafu. Mariam Omar, BBC.
Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa tena hewani tena kesho, panapo majaliwa. Usikose kuungana nasi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema.